Sisi nchi yetu inatoa visa, haitaki kujua ulilipwa shilingi ngapi. Unakuta makampuni mengi yameshakuwa wajanja, unaona sasa ukipeleka hela kule nakatwa kodi nyingi, na kwa sababu wao ni wazungu wanakaa Ulaya, kwa nini hela yake ije Tanzania? Yeye sio resident wa hapa, hana account. Kwa hiyo anachokifanya anauza safari dola 50,000, anatuma dola 3,000 kwa sababu park fees dola 70 na 82, labda kulala gari dola 300. Akipiga zile zote alafu na wana kuongezea dola 500 hapo juu, ndo faida yako Mtanzania. Kwa hiyo unakuta ile mgeni kalipa dola 50,000 kuja Serengeti, ile dola 50,000 inakuja kwetu dola 5,000, asilimia ngapi? 10 ya ile pesa. Pesa nyingine inabakia nje. Kwa mimi nilikuwa na suggest serikali sasa, ikiwa nampa mtu visa sasa, ihakikisha amelipa kampuni ya kizao.
5%.
Japokuwa sasa shida nyingine hii hapa ni sekta binafsi, huwezi kuipangia sana, lakini kuna vitu vinaitwa bylaws, unaweza ukaunda tu, kwa sababu nimeona utalii unafanyika Serengeti inakuwa overcrowded, lakini hatuoni kwenye mzunguko wa nchi, hatuoni hela ikipanda.
Kinachobaki hamna.
Lakini tukiangalia wageni, mgeni anakwambia nimelipa dola 50,000, nimelipa dola 12,000, lakini ile inayokuja hapa mbona ni 10%? Huyu mgeni alipe hela yote, lakini hatumnyimi yule mwekezaji kuchukua hela yake. Mwekezaji hela yote ilipwe hapa, aitumie, aonyeshe matumizi, nimelipa park fees, nimekodisha gari, amelala, hata kama kila dola 1,000 sawa. Ili sasa kama ile hoteli si ni ya mzungu, sasa yule mzungu alala dola 500, serikali ichukue 18% yake na 5% kwenye ile pesa inayobakia kama faida yake achukue, haitamnyima. Kwa hiyo itakuwa nchi inapata income kubwa.
Thank you Glory. Tumpigie makofi.